Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kubwa zaidi tukiendelea kutazama tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kumbuka dirisha dogo la usajili litafungwa Januari 15 mwaka huu hapa 2020. Na kuelekea kufungwa dirisha dogo la usajili, klabu Young Africans kwa tetesi ambazo zilizopo ni kuwa wana mpango wa kumshusha aliyekuwa kiungo wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs kule South Africa, anajulikana kama James Kotei. Bwana, Yanga wakati wote kuanzia leo Jumamosi watamshusha nchini kiungo huyo mkabaji Mghana James Kotei, raia wa Ghana ambaye kuachwa kwake Msimbazi kulizua gumzo kwa mashabiki wa klabu hiyo wanaoendelea kumuota kwa kazi aliyoifanya misimu aliyoichezea ndani ya timu hiyo. Na kama una kumbukumbu nzuri, pia moja kati ya watu ambao wanahusika sana katika usajili anajulikana kama Engineer Hersi Said, ambaye alionekana katika moja ya picha akiwa na viongozi wa Kaizer Chiefs wakibadilishana jezi, umeona, yani kuonyesha kwamba wana ushirikiano katika swala zima la ufanyaji kazi kati ya Young Africans pamoja na Kaizer Chiefs. So inasemekana kuwa wakati huo na dili la kumleta James Kotei pia katika klabu ya Young Africans likahafikiwa. Usajili huo huenda ukaipa nguvu zaidi Yanga katika kukisuka kikosi chao, ambapo lengo kubwa ni kuhakikisha wanachukua ubingwa msimu huu. Kabla ya James Kotei kutua, Marcos alikuwa ni mmoja wa nguzo muhimu katika kikosi cha Simba, akiisaidia timu hiyo kufikia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, huku akicheza karibu mechi zote. Hata hivyo, Simba haikumwongezea mkataba licha ya kuibuka kiungo bora ndani ya timu hiyo, huku mashabiki nao wakionyesha kutokubaliana na kuachwa kwa mgana huyo James Kotei. Naam, hizo ni tetesi za usajili. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.